Utakumbuka ilikuwa ni kilio cha wachimbaji juu ya matumizi makubwa ya nishati ya mafuta katika kuendesha shughuli zao. Hali hii ilipelekea kutumia gharama kubwa, lakini vile vile matumizi ya mafuta yana mchango wa moja kwa moja kwenye uchafuzi wa hali ya hewa na mazingira. Mheshimiwa Rais akiwa Geita katika maonesho ya madini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliwasilisha maombi haya mbele yake ukimwomba aangalie namna ya kusaidia kuleta umeme maeneo ya migodini. Leo tunavyozungumza, ndugu zangu, katika mkoa wa Geita awamu ya kwanza zimekuja zaidi ya shilingi bilioni 7 za kugusa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupeleka umeme migodini. Haya ni matokeo ya kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kupitia maombi yaliyowasilishwa kwake na mkuu wa mkoa wa Geita wakati wa maonesho ya madini. Imani yangu ni kwamba uwepo wa nishati hii ya umeme hapa itasaidia sana kuchochea ukuaji wa sekta ya madini na hasa kuongeza uzalishaji. Kama zamani tulikuwa tunashindwa kuzalisha na kuchakata kwa urahisi kwa ukosefu wa nishati ya umeme na gharama kubwa ya matumizi ya mafuta diesel, sasa umeme umeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kurahisisha na kutatua changamoto. Nategemea kuona uzalishaji wa eneo letu la Igalula uongezeke maradufu na maradufu. La pili na la mwisho, nakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuliwahi kuja wote Bululu, na pale Bululu nilikuja kutatua mgogoro ya wachimbaji wadogo pamoja na wawekezaji waliokuwa pale wa kwenye TSA. Na wakati wa utatuzi wa mgogoro ule niliwaahidi wakazi wa Bululu ya kwamba nitawasaidia kupata leseni ili waachane na leseni za kugombaniana. Tunataka tuone kila mtu mwenye nguvu ya kufanya kazi awe na uwezo wa kupata leseni bila kumjua mkuu wa mkoa, bila kumjua waziri. Iwe ni haki ya kila Mtanzania mwenye nguvu na ambaye anaweza kufanya kazi. Ndio serikali na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa pale Bululu tulitoa leseni, na pale kuna kikundi kinaitwa Asante Mavunde, na wamepata leseni hapa Bululu, wamepata leseni nje ya Nyang'hwale, mpaka Kigosi tuliosaidia walipata leseni na maeneo mengine ambako leseni zinagaiwa. Sasa nimewaona hapa vijana, wakati nawasalimia wakaniambia wao ni wachimbaji, lakini wanatamani pia kuwa na leseni zao. Sasa mimi naendelea na zoezi la kufuta leseni katika mkoa wa Geita na hasa hapa Nyang'hwale. Kuna maleseni makubwa yameshikiliwa, hawafanyii kazi, nayafuta na rudisha serikalini. Sasa katibu wa wachimbaji Misana huko hapa, wasaidieni hawa vijana kuwaweka kwenye vikundi. Nikirudi mara ya pili niwape na wenyewe leseni kama nilivyofanya kule Bululu.